Naam, habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na mulwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa masuala mbalimbali yanayojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, iwe ni michezo, siasa au jambo lingine lolote liwalo lolote lile, huwa tunakusogezea hapa hapa jirani Hatua TV. Jambo la msingi ni kuambatana nami sambamba mwanzo mpaka mwisho mwa hii video, lakini pia usisahau kusubscribe kama bado hujawa mwanafamilia wa Hatua TV. Wengi wetu tunafahamu jambo linaloendelea kumuhusu Haji Sunday Manara, huyu ambaye ni alikuwa msemaji wa Young African. Na tunaweza tukasema ni msemaji wa Young African kwa sababu klabu ya Yanga bado haijatangaza kuachana naye, wala klabu ya Yanga haija kubali kumuondoa Haji Manara, isipokuwa wengi tunafahamu adhabu ambayo amepewa. Alipewa adhabu kali kabisa ya kifungo ama kufungiwa kujihusisha na mambo ya soka takriban miaka miwili pamoja na kulipa faini ya Tanzania shillings ama shilingi za Kitanzania milioni 20. Adhabu ambayo wengi waliona ni kali, ni kubwa, ambayo haiendani na makosa aliyoyafanya. Lakini pia klabu yake ikaandika waraka mrefu sana wa kuomba apunguziwe adhabu, na huku pia wakiomba kuonana ama kukutana na rais wa shirikisho la mpira nchini Tanzania TFF Wallace Karia, ili waweze kuzungumza juu ya adhabu ya Haji Manara. Sasa wengi hawajaamini kilichomtokea Haji kwa sasa na alichoamua kukifanya. Kiuhalisia, kila mmoja na namna ambavyo ana uwezo wa kupokea taarifa, kila mmoja ana uwezo wa kupokea ama kuchukulia taarifa kwa namna ambavyo Mwenyezi Mungu alimjalia uwezo. Wapo wenye uwezo mkubwa wa kuvumilia na kubeba moyoni, lakini wapo ambao ni vigumu kwa upande wao kuvumilia na huwa wanachukua maamuzi magumu mara nyingi sana. Sasa Haji Sunday Manara naye ni binadamu, yupo katika makundi hayo mawili. Sasa kuwa amechukua maamuzi gani na amefanya nini inategemeana na uwezo wake binafsi wa kudhibiti ama kupambana na changamoto hasa za mambo ama matukio ya nje ya michezo kama hivyo. Sasa leo bwana, nimekuletea moja kati ya taarifa ambayo inamhusu Haji Sunday Manara. Wengi wamesikitishwa na hiki kitu, lakini wengine sijui kama ninavyosema wanachukulia tofauti, kila mmoja na uwezo wa kutafsiri tofauti taarifa ambazo huwa anazipata. Sasa Haji Sunday Manara mara baada ya ile adhabu aliyopewa alisema tu alhamdulillah, akimshukuru Mungu kwa yote ambayo amejitokeza, na hakutaka kuzungumza mambo mengi sana, lakini watu wengine wakasambaza ujumbe ambao aliuandika Haji Manara juu ya watu ambao wanasema wamemnyoosha, maana alikuwa anajivuna sana, alikuwa anaringa na mambo kadha wa kadha aliyokuwa akiyazungumza. Sasa Haji akaamua kuwaandikia ujumbe huu ambao mimi nimeona nikusogezee karibu moja kwa moja, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, ili uweze kusikia alichokiandika Haji. Na tunafahamu kwenye uandishi yuko vizuri sana, lakini sambamba na hilo ameonekana yuko Zanzibar Hotel Verde akiendelea kupata raha kabisa na anacheza ngoma ya Ali Kiba pale akifurahi kabisa. Sasa ujumbe ulioandikwa, aliandika hivi: nyie, sijawahi kujidai na pengine mimi ni miongoni mwa watu wacheshi na wanaongea na kila mtu. Na anasema hilo kote nilipoishi na kufanya kazi utaambiwa. Labda kujidai kwangu ni kwa sababu sina maskani, sina club, sina pub ya kuonekana jioni au usiku. Sijichanganyi na watu nisiowazoea kirahisi. Ni mtu wa ofisini na nyumbani tu. Ukiacha maisha ya mitandaoni, mimi ni mtu mpweke. Mara nyingi hata nikiwa mikoani kikazi, ni hotelini na uwanjani tu. Na kwa wengine labda hawajazoea kupingwa, hususan wale wanaodhani klabu zetu ni jalala na viongozi wake ni watu wa gumashi. Hapo ndio penye shida na baadhi ya watu wachache sana. Nikikosoa kauli na maandishi yao kwa kiwango kile kile wanachofanya wao, ndio hujipa ubifu na mimi usiokuwepo. Na kwa kuwa mimi sina msalia mtume, ukiigusa taasisi ninayoitumikia na watu wake, hususan katika mambo ya kutunga na ya ovyo ovyo, ndio kwa hao wachache hunichukia na wengine hutamani hata nife leo. Ndugu zangu, Moja ya jukumu langu la kikazi ni kulinda image ya club. Nikiona mtu anaishika sharubu taasisi kwa kigezo cha uhuru wa kuropokwa, huyo simwachi. Heri unitusi binafsi kuliko taasisi iliyonipa jukumu la kuilinda. By the way, mimi ni binadamu na siwezi kuwa mkamilifu kama tulivyo wengine wote tulioumbwa na Mungu. Ila tusichukiane kisa mafanikio binafsi ya mtu au taasisi yake. Tusioneane choyo na hasadi kwa vitu vya kidunia. And bad luck now, mtu anaweza kukuchukia hata hakufahamu na wala hamna ugomvi. Pengine kaona umepaki ndinga la mwaka la milioni 200 au unaenda likizo Paris, au anaona why huyu anapata endorsement kila siku na yeye hapati. Narudia, pengine kaona umepaki ndinga la milioni 200 au unaenda likizo Paris, Ufaransa, au anaona why huyu anapata endorsement kila siku na yeye hapati. Hayo ni majaliwa ya Mungu tu, mabibi na mabwana. Ongeza bidii na nidhamu kazini, muombe Mungu kisha punguza choyo, na wewe utapata kama imeandikwa kwako. Vinginevyo chuki zitakutia maradhi ya vidonda vya tumbo bila sababu. Jambo la msingi, mbilimbi haitiwi sukari. Basi hiyo ulikuwa ni ujumbe wa Haji Sunday Manara ambao umegusa hisia za watu wengi sana kwamba huyu mtu bwana haishiwi vituko, haishiwi maneno, lakini kwa ile adhabu ambayo amepewa ama fine pamoja na kifungo cha miaka hiyo miwili, wengi wamesema imekuwa ni kubwa sana, haiendani na kosa alilolifanya. Huku wengine wakisema Haji ni miongoni mwa watu ambao wanafahamu kabisa mfumo wa mpira unavyoenda kwa sasa, kwamba uongozi wa shirikisho la mpira kwa sasa nchini Tanzania ni shirikisho ambalo limeongoza kwa kufungia watu wengi sana sana sana, na anasema ni miongoni mwa shirikisho ama utawala ambao umejikita katika kufungia watu wengi ambao wanakuwa na nidhamu mbovu. Kwa Haji Sunday Manara alikuwa na nafasi, alikuwa na muda na yeye wa kujitafakari, lakini pia si kujitafakari peke yake, bali alikuwa na nafasi ya kukaa chini, kuketi chini na kujitathmini kwa yale ambayo anayatenda na kuwa makini zaidi, kwa sababu adhabu kama hii angeipata muda na wasaa wowote. Lakini yeye saizi yuko Hotel Verde huko Zanzibar na anakula raha kabisa akicheza as if hamna jambo lolote, na wengine wakasema huenda anacheza kwa sababu klabu yake imeandika barua ya kuomba kuonana na rais, lakini pia kumwombea msamaha. Maoni yako ni muhimu zaidi. Nini maoni yako? Acha comment hapo nami nitajibu moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere. Usahau kusubscribe, turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele na kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo. Instagram napatikana kwa jina la Hatua TV, Hatua TV with you everywhere.